How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu, huwezi ukafika mbali hata siku moja.
Kwa sababu mimi siwezi kuambia mchawi kama sio mchawi mwenzangu. Harmonize kaenda Mtwara, kachinjwa mbuzi ngapi? Kafanya nini karudi hapo? Yule kama kaenda kwa wazee. Kwa maana wewe mfano mwandishi huwezi kwenda kuona wazazi wako. Kwa hiyo akaenda huko basi ameenda kukuloga. Sasa yule Diamond afanye shiriki, yeye anafanya kazi. Sasa leo unamwambia bana Diamond mchawi. Wewe umemjuaje mchawi?
Yale mapete bwana, yale mapete yale ya Diamond ndio yanachanganya watu.
Mtu asiyopenda kupendeza mjomba.
Mapete yale yana manyota nyota bwana.
Pete vipi? Pete gani?
Yale mapete yana manyota 6.
Pete za nyota gani zile ambayo? Kwa maana kimfano nyota sipotoka kivaa zile pete inaweza ikafika mwanga wa nyota ya juu.
Kuna pete nyingine na fuvu, fuvu la mtu.
Zile si kusema kuna jamaa hapa kaondoka hapa ningokuonesha ana mepete hapa. Eh bana, nani yule kwa wapi yule? Mwenye mepete hapa ana mepete karibia tatu. Ina mifuvu nini? Kila mtu anavaa kitu anachokipenda. Mshaona bana, sio kwamba lile fuvu haba mwisho siku. Sasa lile fuvu kwa maana utasema kichwa cha binadamu kile au?
Si fuvu lile?
Sasa ni kichwa cha binadamu lile fuvu si ni urembo tu.
Ndio. Si fuvu lakini.
Hakuna vitu kama hivyo. Yaani yule kutokana na kazi yake anayofanya ni nzuri, kwa maana kila mtu ana utashi wake anaongea, lakini yeye hajibu mdomoni, yeye anajibu kwenye kazi. Unajua Diamond sio mtu wa kuzungumza sana, kuzungumza. Kwa maana unaongea yeye anakujibu kwenye kazi. Yule sio mtu wa kuzungumza, lakini kuna watu wake wa kuzungumza. Lakini Diamond kazi.
Na sasa hivi anaitwa Nasibu Nyange. Sasa yale manyota ya kwa mzee Nyange ndo yanampa mashow mengi sana, na juzi alikuwa Burkina Faso.
Kwa Nyange yeye mshirikina. Nyange.
Manyota ya mzee Nyange sasa hivi anachangia Diamond, anapiga show kweli kweli, na juzi alikuwa Burkina Faso.
Sasa kutokana na kazi yake mbona kaenda sehemu tofauti? Kwa maana kabla ya mzee Nyange Diamond alikuwa atoke nje nchi.
Yaani kitendo cha Diamond kutambulishwa kwamba we ni mtoto wa mzee Nyange, amepiga show za nje kama tatu hivi. Sierra Leone, sijui Burkina Faso na nchi fulani hivi alienda.
Toka atambulishwa na muda gani na show kazifanya muda gani?
Yaani tangia atambulishwa kama miezi mitatu ama minne, miezi mitatu kapiga show tatu.
Show tatu.
Huo ni manyota mzee Nyange.
Sasa uone kama mwisho siku unamkosa Diamond miezi mitatu akafanya show tatu. Diamond sisi tumezoea hapa mwisho siku katoka sijui wapi kaenda wapi kaenda. Diamond kukaa hapa Tanzania yani wiki yuko mbele. Yule mtu wa kufanya kazi yani kutokana na jina lake ni kubwa.
Kwa nini Diamond anafanya vizuri kwenye muziki lakini kwenye mahusiano zero kabisa?
Unajua kutokana na wanawake ambao wanakuwa nao. Unajua kuna wanawake wanakuwa na Diamond si kwa ajili ya kumpenda. Yaani kimapenzi kabisa. Mimi nazungumza kama mwanamke ambaye alimpenda kwa dhati ni mwanamke mmoja tu. Na nani huyo Zari. Yule ndo alimpenda kabisa.
Mama T.
Huyu ndo alimpenda kwa dhati. Lakini wengine kutokana na jina lake. Umeshaona bwana. Lakini jina za Mobeto mwisho siku kwanza alafu na Diamond mwenyewe sema ndo vile tu, si wa kutembea nao ile sio level yake.
Kina Mobeto alifuata jina
Unajua kwa sababu Diamond watu wanamzungumzia. Watu wanamzungumzia sana Diamond, wanamzungumzia kwa mabaya, sio mshirikina, sio nani, sio nini, umeona? Lakini kwa sababu sisi mashabiki ambao tupo mtaani ndo tunajua Diamond kitu gani anachofanya kwenye muziki. Mimi namuomba baba apige kazi. Yaani ile apige, yani kama alikuwa anapiga 2 mara 2 apige, yani 3 mara 3.
Diamond.
Inapatikana ngapi hiyo? 9 eh?
9 hiyo.
Basi apige kazi.
Aloge na kuloga.
Uchawi wewe mpe wewe. Uchawi ukimpa wewe sawa, lakini sisi tuna yule mtu wetu ana masuala ya ushirikina. Kwa sababu zile kama unazungumza pete ni urembo. Hata sidhani kama wewe mwisho siku hauna, mbona unatumia simu kubwa? Kwa maana uchawi uko nao hapa. Kila mtu anapenda kupendeza. Mimi mwenyewe kwa sababu sina hela tu. Lakini ningempata nipata moja mjomba niweke hapa.
Mapete yale. Diamond aache mapete na aache kuloga.
Sasa si ndio vitu vizuri hivyo mjomba? Uambao mwisho siku utembee na ndala.
So, maoni ni mengi sana kwamba Diamond Platnumz nyimbo zake huwezi kuangalia na watoto, kwamba nyingi zinakuwa za matusi, unaweza kuangalia peke yako kwa nyumbani.
Unajua Diamond ana kitu kimoja. Diamond anaangalia jinsi ambavyo nyinyi mnavitaka. Yaani yule anaimba jinsi yule anaweza kasimama mpaka hata kaimba tarabu.
Diamond.
Yaani vyovyote anaviimba na mwisho siku muziki wake, kwa sababu ana vitu ambavyo vinapenya ujumbe, lakini unaweza kumzungumzia Harmonize. Harmonize kwa nyimbo gani ambayo aliimba wewe ukakaa ukaizungumzia ukasema kwamba aba ameizungumzia jamii nyimbo gani?
Jeshi.
Kwa jeshi kazungumza kitu gani? Yaani ndio kwamba hakuna nyimbo anaoimba Harmonize, lakini mwisho siku yule mtu mzima akisimama kwamba anatunga, anatunga. Umeona bwana? Alafu mwisho siku kusema eti, unajua kuna muda mwingine waandishi na nyinyi muangalie basi wa kuwafananisha na watu. Hii ndio maana nasema tunamkosea Diamond, yukumkosea. Ndio kwamba afadhali usimame tu umtukane ajulikane kwamba bana mimi kuna mwandishi fulani kanitukana, lakini sio kumfananisha Harmonize na Diamond, vitu vitu tofauti mjomba. Amin. Mimi nakwambia bro.
Mashabiki wanakuambia kwamba nyimbo za Harmonize Konde Boy ni kwamba ukikaa nyumbani unaangalia wewe, watoto, hata bibi yako pia anaweza kukaa pale, kwa sababu zina ujumbe mzuri na pia zinafundisha jamii.
Sasa hivi muziki wa sasa hivi kwenye video unapozungumza labda video tukae tukuzungumza. Uwezo ukamchukua video queen ukamvalisha dela. Nani ataangalia?
Imekuwa baikoko. Hata baikoko yenyewe dela linachanwa lile. Na hata ujumbe anaimba mule kuna maneno ili kutafuta kitu, kuna maneno mengine lazima uweke kionjo fulani, lakini mashairi yanaeleweka na uzungumza Diamond. Lakini leo usiweze kusema tu kwamba kuna nyimbo aliimba Harmonize ambayo ina ujumbe. Labda hii nyimbo aliimba hapa juzi alizungumzia kwa sababu nyimbo zake mimi huwaga sizifuatilii sana.
Za Harmonize.
Sizifuatilii sana. Yani ikitoka tu na dakika mbili, lakini akiimba mtu mzima wanaifuatilia kwa sababu kuna kitu yani jina lake na mimi kuna kitu fulani ambapo naoga na furahi, ndio maana nazisikiliza sana nyimbo zake. Yeah.
Kwa hiyo Diamond ndio mpango mzima, au sio?
Unapozungumzia Tanzania unamzungumzia Diamond. Kwa wasanii, unapozungumzia Tanzania bana, wasanii wa Tanzania kwanza lazima kwanza umzungumzie Diamond. Alafu tunakuja hao wengine. Sijui kina Kiba, sijui kina AY, sijui nani. Akitoka hapo ndio mwisho siku anamzungumzia Harmonize. Mimi najua Harmonize anamzungumzia kwa sababu kachukua jina la tembo, sasa watu kutokana na mnyama jinsi ambavyo mbugani ndio hao wanamzungumzia. Kisu kumzungumzia kwa kazi tu akae. Yaani mimi afadhali ukae umzungumzie Rayvanny kwa sababu muona nyimbo zake hizo mbili hapa alizotoa hapa na Jux na nani, ni nyimbo ambazo ukikaa hata wewe unasikia. Nyimbo gani ambayo ukikaa wewe labda ukae na nani utaisikia ya Harmonize? Mimi sijaona kuna nyimbo ambayo ikikaa ukaizungumzia nyimbo nzuri, mimi sijaona. Yeah. Lakini labda ukisema kama nyimbo ya Rayvanny ndakaa naisikiliza na nyimbo zake kama hizo mbili alizotoa sasa hivi, Lala na ile nyingine nini? Nyimbo nzuri. Mimi sijaona Harmonize kumfananisha na Diamond. Vitu vitu tofauti yani. Sana. Yaani kwa mmefika mbali sana kumfananisha. Maana sasa mara kwanza mmemfikisha, mmemzungumzia Alikiba, muona zake kapotea, mnaanza kumfananisha tena na Harmonize. Da.
Kwa hiyo Alikiba kapotea kwenye game.
Sasa Alikiba rafiki yangu wa jina langu, lakini hayupo kwenye muziki.
Hayupo.
Ah, yule akacheza mpira tu Ashante pale. Basi.
King Kiba.
Hamna mtu. Wa jina hamna mtu. Sauti tulio basi hamna kitu. Hamna kitu. Hamna kitu wa jina maisha.
Wewe kapotea kwenye game.
Hamna.
Anasema kapotea kwenye game bwana.
King Kiba.
Ndio.
Mzee wa Kariakoo.
Aba akacheze mpira. Aba aanze kurudi, yani ajifue tena upya. Arudi aweze kurudi kwenye game.
Sio yule wa Cinderella.
Ah, sasa hivi hakuna. Hakuna. Kweli labda arekebishe kwanza sasa hivi.
Kwa hiyo sasa hivi Alikiba imebaki ile sauti yake. Yo.
Basi. Na hiyo hapa ndio mwisho siku anaweza akapata connection nyingi sana kwamba bana tunaomba kile kionjo chako kama Young Dee. Simona Young Dee kuna nyimbo fulani iliimba sio na yule nani mheshimiwa yule nani Sugu. Si Young Dee aliombwa nini kile kisauti chake kile. Kwa hata yeye nahisi wa jina langu anaweza akapata na ile kile kisauti chake, lakini unapomzungumzia Diamond, unapomzungumzia na Harmonize, yani afadhali umtukane tu bana, yeye umemtukana basi. Yeye kwamba bana kuna mwandishi mimi kanitukana, lakini yule mtu mkubwa babu. Yani Diamond ni msanii mkubwa. Na unapozungumza wasanii, kuna wasanii wakubwa ambao Tanzania wanamshukuru Diamond kufikisha mziki pale ulipofika. Sasa unapomzungumzia Harmonize na Diamond uone kama mwisho siku vitu vitu tofauti ndugu yangu. Yaani vitu vitu tofauti. Hawezi.
Lakini ukiangalia sasa hivi Harmonize Konde Boy ni mwanamuziki pekee ambaye sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye game, Kwenye mtandao.
Kwenye mtandao mimi naona. Instagram vile maana akaposti voice kanavimlilia nani Kajala su nani basi vile, lakini sio kwenye muziki. Mimi nakukatalia hiyo.
Harmonize.
Yaani ile kwenye kumlilia kwenye voice kwenye Kajala kumlilia vile, hapo mimi nakuunga mkono. Lakini useme Harmonize umfananisha Diamond, ni kitu ambacho hakiwezekani basi. Mimi nakwambia.
Kumbuka kuna ngoma nyingi ambazo Harmonize amezifanya vizuri kweli kweli.
Kama ipi?
Wapo.
Sababu na nyimbo ile.
Ushamba.
Hata mimi mwisho siku naweza nikaa gereji mjomba natunga ile nyimbo. Yule haimbi, yule anaongea.
Harmonize.
Anaongea si kuimba. Yaani kuna watu wa kuimba, yule anaongea, yule haimbi.
Sasa maoni ni mengi sana kwamba Diamond Platnumz.
How are you? Ni Eric Omondi hapa, rais wa Cheshi Afrika, na unatizama PTV Tanzania.
Hata uwe mwimbaji mzuri, lakini ukishaingia kwenye zambi zambi na tamaa tamaa za kipumbavu huwezi ukafika mbali hata siku moja.